Ikiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo leo hii kunako majira saa 2 kamili katika michuano hii ya Afrika kuna mchezo ambao utakuwa unapigwa Tunisia dhidi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini wakiwa dimbani kucheza mchezo wa kuamua hatima yao, ni nani asalie katika michuano hii katika hatua ya 16 au ni nani aweze kuondoshwa. Takwimu na rekodi zinasema kwamba timu hizi zimeweza kukutana mara tano tangu zilipocheza katika michuano hii. Mara mwisho ilikuwa mwaka 2008 ambapo timu ya taifa ya Tunisia iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 mbele ya watoto wa Madiba South Africa. Sasa leo wanaenda kushuka dimbani kuweza kucheza mchezo mwingine katika hatua ya makundi huko nchini Ivory Coast katika michuano hii inayoendelea kutimua vumbi. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani. Tunaenda kuangazia dakika 90 za kwanza namna gani katika timu zote hizi mbili, ikiwa ni michezo ya mwisho ya kuweza kufuzu katika hatua inayofuata. Beni, leo Tunisia anashuka dimbani akiwa na alama moja kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini ambao wao wana alama 3 katika msimamo wao. Tutazame mchezo utakuwa namna gani Beni, ukiangalia mwenendo wa Tunisia na South Africa ambao walianza saa kwanza vizuri, lakini mechi iliyofuata waliweza hasira zao zilishia pale.
Funga Mozambique. Yeah, cha kwanza ni mchezo ambao nadhani timu zote mbili zinautazamia nini? Zinautazamia mchezo huo kufufua matumaini walau ya kufuzu hatua inayofuata.
Naam.
Lakini ukimtazama Tunisia kama kidogo msimu huu hana timu ya ushindani kama ilivyo kwa mataifa mengine, kwa mfano Ghana, Algeria, kwamba wao sio title contender wa nini wa michuano hii.
Naam. Naam.
Lakini kiufupi ukitazama ni mchezo ambao nadhani unahitaji sana malengo, yani mchezo wa kimkakati sana kuliko mbinu zaidi, kwamba ukipata nafasi moja ufunge au cheza unavyocheza, ili mradi tufanyaje, tufanikishe tufunge, si umeona? Kwa sababu unamtaja nani ni Namibia, yes, Namibia ambao wao na wenyewe walimpiga Tunisia bao 1-0, wana alama 3.
Yes.
Namibia hao hao wakina Peter Shalulile wale wakaenda wakafa bao 4 kutoka kwa hawa South Africa.
South Africa.
Kwa hiyo unaona kwamba ni mechi gani ilivyo ngumu, kwamba timu zote mbili zinaamini kwamba yani timu zote mbili zinaamini kwamba kila mtu ana ubavu wa kuchukua nini, kuchukua alama 3 mbele ya mwenzake. Lakini ukimuona kwenye mchezo huu Tunisia anaingia kama underdog. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kundi hana mnyonge, hana alama yoyote ile, amefungwa na Namibia.
Ni mnyonge. Anafanana na Stars.
Yani mnyonge, yani kimnyonge ni mfupi, hata ukiacha kufanana na Stars ni mnyonge, kwa sababu hata ukitazama kikosi chao hakina ushindani ule ambao watu wengi walifanyaje, walizoea kwamba ukitaja Tunisia kutoka kaskazini mwa Afrika, Yesu ujue unakwenda kucheza na timu ambayo ni shindani.
Naam.
Lakini tazama sasa hivi wachezaji wao asilimia kubwa performance yao sijui imedrop, hata sielewi. Lakini ukiwatazama kina Yusuf Msakni wale bado wachezaji ambao hawakupi ushindani 100%. Umeona?
Okay.
Tumemzoea, alikuwa mara mwisho tumemzoea, tumemtazama Afrika akiwa na kasi USM alije wale. Kasi kusini USM alije wale ambao alikuwa nao ya sasa hivi yuko zake, sasa hivi yuko zake Qatar kule, lakini ukitazama performance yake sio takwimu zake hazizungumzi kama huku.
USM Alger wacheza na Young Africans.
Ukitazama kuna yule bwana mdogo ambaye yuko nani sijui yuko Sevilla kwa mkopo kutoka Manchester United, nani Hannibal Jebli yule mwenye rasta yule.
Naam.
Performance ukitazama La Liga amecheza mechi moja, hana goli lolote.
Namna anavyocheza na
Si umeona? Lakini ni kiungo wa kati, hana goli lolote. Ndio kwa anaitwa timu ya taifa. Akina Wahbi Khazri yule, nani Wahbi Khazri yule bado akiwa anacheza lile ile Montpellier, si umeona?
Naam.
Maana yake ni kwamba naye performance yake, takwimu zake hazizungumzi. Ni kizazi ambacho kidogo hakina performance ile ile ya juu ambayo pengine watu wengi walikuwa wamezoea kuiona Tunisia kipindi cha nyuma.
Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi ninachokiona kwenye mchezo huu nampa nafasi kubwa sana South Africa kama akija na ile energy ambayo alikuwepo nayo kwenye mchezo dhidi ya Namibia, anaweza akamsumbua vile vile na Tunisia, kulingana na Tunisia performance yao kwa asilimia kubwa kufanyaje kudrop kuanzia eneo lao la kujilinda, eneo la katikati mpaka eneo lao la mwisho. Ni Tunisia ambayo inacheza, lakini sawa, unaona kuna kujitoa kwa wachezaji, lakini kuna ile asilimia kubwa kwamba mashindano yamewakataa kwa kiasi kikubwa. Yaani kifupi tu mashindano yamefanyeje? Yamewakataa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuamini kwamba Tunisia kwa ukubwa wao Kwenye kundi sasa hivi wao yani hawana kitu, wako zero. Si umeona?
Sasa hii tumeshuhudia maajabu mengi. Hivi inawezekana
Sawa, mataifa makubwa yanatoka, lakini unaona spidi ya upambanaji, unakuta labda taifa na alama mbili, kwa mfano kama Ghana ambao ndio walikuwa kwanza kuondoka kwenye kundi, wao wameondoka kwenye kundi wakiwa na alama walau alama mbili kwenye kundi, umeona hawajaondoka kinyonge. Lakini Tunisia mpaka tunavyozungumza hivi sasa hawaeleweki kwamba wanacheza michuano gani, si umeona? Wazidiwa hadi na Taifa Stars Ya wapo AFCON, lakini sasa yes, ukiwatazama Tunisia na Taifa Stars ni kama watu ambao wafanyeje wanaenda.
Wapo Africa, AFCON. Wana alama moja the same na Stars
Lakini kifupi ukitazama ni mchezo ambao
Na lakini wote wana nafasi ya qualify na wote wanacheza leo,
ya kila mtu ana nafasi, kila mtu ana nafasi ya kuqualify, kila mtu ana nafasi ya kuqualify, lakini hiyo nafasi ya kuqualify unaipata kwenye mazingira gani au unaitafuta kwenye mazingira gani? Si umeona? Kwa sababu ni AFCON ambayo usipomheshimu mpinzani, mpinzani naye hatakuheshimu. Ni AFCON ambayo ukiitengeneza ukubwa wako ndani ya dakika 90, unashusha ukubwa wako ndani ya nini? Ya dakika 90. Mchezo uliopita nadhani kwa 90% mchezo ya jana timu pekee ambayo ilipata ushindi asilimia pengine labda 100 ikiwa ina uhakika ni Senegal peke yake ambao alikuwa anacheza na
na ndio timu pekee ambayo imemaliza kundi ikiwa hajafungwa mchezo wowote.
ya kundi haijafungwa 100% ni Senegal. Kwa nini? Kwa sababu wao wanacheza wakiwa wanaamini kwamba kila timu wanayokutana nayo wanaiheshimu, wanacheza kwenye nini? Kwenye misingi yao. Lakini Tunisia na mataifa mengine makubwa ambayo nadhani yameshaondolewa, yaani wao walikuja na ukubwa wao wa siku zote ule ambao kwamba wakienda kucheza South Africa, wao wanaamini wanacheza na nini?
Naam.
Na timu ndogo. Wanakwenda kucheza na Namibia, wakaamini kwamba Namibia ni taifa dogo kwa upande wao, lakini dakika za mwisho kile ambacho walikuwa wanakiona au kile ambacho walikuwa wanakitazama kinapita Shalulile, wanakivuruga eneo lao la mwisho la ulinzi, walikuwa waamini.
Mambo yakabadilika.
Kwa hiyo hicho yani kwa hicho unachokizungumza inawezekana ni kweli, lakini mimi ninachokiona kwenye mchezo wa leo ni kwamba nampa nafasi sana South Africa kama akirudisha spirit yake ile upambanaji ambayo aliipata au alionyesha kwenye mchezo dhidi ya Namibia, au pengine labda ni walikamia game kwa vile ni watu ambao wanatoka nao kanda moja wa COSAFA, au pengine ni waliamini kwamba tumefufuka. Yaani kifupi ni mchezo ambao wa kimbinu sana na South Africa wanacheza offensive sana, kwamba wao wanafunga wanakufunga, na ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira muda mwingi sana kwa kucheza au kwa kusema sasa tuamue kudefense au tushambulie, wanaweza kukaa na mpira.
Naam. Okay.
Yaani kiufupi uskudu ni mwingi. So, yaani kiufupi uskudu ni mwingi kwa upande wa South Africa.
Naam.
Kwa hiyo wana entertain, wanacheza mpira ambao ni entertain game.
Okay. Wanajiita the Brazilian.
Yeah, the Brazilian umeona, lakini yeah, hao unajua, yani wao wanaamini kwamba mpira wao ni kama kipindi kile cha kina Pele nani wale akina Pele wala Brazil wala sijui kina nini wale akina nini Ronaldinho wale walikuwa wanacheza yani mpira ni kwanza ufundi ya yani wana enjoy sana, wanajiita vile sasa kwamba walichukua ile Brazil ya kipindi kile kina Pele wale nini ndo wanajiita na wenyewe pale kwamba wana uskudu ni mwingi, yani nikisema uskudu watu wanaelewa kwamba udambu dambu ni mwingi.
Wa Brazil, si wa Brazil weusi hadi. Okay. Yaani unacheza mpira afu na enjoy. Wanaelewa of course.
Wanaelewa. Lakini kile kwa Tunisia ni timu ambayo kifupi hata misingi yao ile sasa tunasema mpira ya kaskazini, yani kizazi hiki
Au kizazi kilichokuwa kinafanya vizuri kimepotea.
bado hakija deliver kile ambacho kimewekezwa kwenye soka la Tunisia. Kwa nini? Kwa sababu ya ukitazama hata toka fainali za 2019 Tunisia sio shindani halisi, yani timu yao imepoa, haimbi kama mataifa mengine. Nadhani ni kwa sababu hakuna majina makubwa pengine ambayo yanafanya vizuri kwenye nini, kwenye mataifa makubwa. Sasa kwenye ligi za Ulaya ambazo labda tungesema labda wana majina kama kina Mo Salah, labda kina Sadio Mane, labda wana mataifa labda kama kina nani wale kina Victor Osimhen.
Okay.
Wao ni taifa ambalo limepoa kiufupi.
Lakini ukiangalia Beni, rekodi na takwimu zinaonyesha timu zote mbili zimekutana mara tano toka mwaka 2000 kwa mara ya kwanza, lakini mara ya mwisho ilikuwa 2008.
Yeah. Yeah.
Tunisia anaonekana ni mbabe wa South Africa. Amemfunga mara tatu, hawajawahi kutoa sare.
Zama zinabadilika, zama zinabadilika kwa sababu tumeshuhudia hilo. Tumeanza kuzungumza awali hapa kwamba kuna mataifa ambayo yamekuja kushtukiza watu, yameshtua Afrika. Si umeona? Kwa hiyo kama zama zinabadilika, tazama Tunisia sasa hivi wana kizazi cha zama ipi? Yaani zama zao kuna kizazi cha aina gani? Kile kizazi kinashindana au kile kizazi hakishindani? Ni dhahiri shahiri kwamba Tunisia wana kizazi ambacho hakishindani.
asilimia 100, tofauti na Tunisia ambayo imeshazoeleka.
Okay. Naam.
Lakini uitazame South Africa. South Africa ni wana kizazi ambacho kinajitafuta kwenye nini, kwenye kushindana. Hata kama asiposhinda mchezo wa leo, wanaweza akaenda akakaa labda kwenye mwaka mmoja huu ambao tutapisha fainali, maandalizi ya fainali ya zile za 2025 wakaja wakawa washindani zaidi.
Okay.
Lakini kwa Tunisia tuzungumze, kuna kizazi gani ambacho kipo ambacho tunaweza kusema labda kwa miaka miwili mitatu wanakiandaa kwenye hizi fainali? Hamna. Umeona, labda na kizazi kingine, labda chani, labda tuwasubiri chani tuje tuone, je, hii chani itakwenda kufanyika Morocco, watakuja na kizazi kingine ambacho watakuja ukiandaa kwa ajili ya chani zinazofuata. Umeona, hayo ndio swali tunakaa tuulizane. Lakini kwa Tunisia iliyopo sasa hivi sitaki niwamalize wote kwamba watananili, lakini sio Tunisia haina makali. Yani kama ni Simba, ni Simba yule anabakiza meno mawili, si umeona? Yani ni anabakiza meno mawili, sio mkali kivile, si umeona?
Sawa. Okay. Naam.
Kwa hiyo watapata wakati mgumu sana Tunisia kama wakicheza kwenye mechi ambazo wamefanikiwa kucheza.
Mbele ya South Africa. Naam, mimi niseme hatuna la ziada. Tumekuwa tukiangazia mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, Tunisia ambaye anashuka dimbani hii leo dhidi ya South Africa. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa Benedicto Misana ambaye amedadavua kinagaubaga, lakini pia ameeleza sababu za kiufundi ambazo pengine zinaweza zikaamua mchezo na akaenda mbali zaidi akatoa prediction pengine ni nani ambaye anaweza akaibuka na ushindi katika mechi ya leo. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.